Kutoka Machakos tuelekee Mlima Elgon ambapo jamii ya Ogiek inayoishi eneo la Mlima Elgon inakabiliwa na changamoto za uhifadhi wa utamaduni wao kutokana na ushawishi wa nje na shughuli za kilimo cha viazi ambacho wanaamini kinatishia mtindo wao wa maisha ya jadi na vilevile mazingira. Jamii hiyo sasa inatafuta msaada ili kuhifadhi utamaduni wao. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mazoea ya jadi ya jamii ya Ogiek kama vile ufugaji wa nyuki na uhifadhi wa misitu ni muhimu kwa utambulishi wao na yamewaruhusu kuishi kwa usawa na asili kwa vizazi vingi. Hata hivyo, mazoea haya yako hatarini kutokana na shinikizo linaloongezeka kutoka kwa nguvu za nje na uharibifu wa misitu. Walipokuwa wakisherehekea siku ya uasili duniani, walielezea masaibu chungu mbovu.
Akisoma anabadilika sana. Ya pili ni kanisa. Mtu akiingia kwa kanisa na kuchukua maadili ya kanisa na kukataa yake, inahatarisha utamaduni. Ya tatu ni utajiri. Ukishakuwa tajiri sana, unaanza kudharau utamaduni wako.
Ni tuchunge mambo na chakula yetu ya zamani. Tumekula mboga ya zamani ambaye inatakikana tufundishe watoto wetu ili wasisahau, sababu hata saa hizi vile tumeona mambo na chakula ya siku hizi, haswa kukaranga mboga sio kitu ambaye inakuwa mzuri.
Jamii ya Ogiek sasa inashikilia kulinda urithi wao wa kitamaduni na mazoea ya uhifadhi na kuhakikisha uhifadhi wa muda mrefu wa mtindo wao wa maisha wa jadi unaohifadhiwa kwa vizazi vinavyokuja.
Ona wazee akishikilia hizo vitu, ukiangalie hii vitu ilianzia wapi, na hapo tuko tukisoma. So vijana ambao mnajiita Gen Z, tuliposema muende mwereka, hamkuelewa mwereka na kupiga mpaka mzee. Sasa inasema profesa na mwenye kusoma hawaelewani.
Sasa inasubiriwa na wengi kuona endapo wito wao utatiliwa pondo na wadau wanaohusika kama njia mojawapo ya kutunza turathi na utamaduni wa jamii hii ndogo wanaoishi chini ya vilima na nguu za mlima Elgon. Elvis Kosgei, KTN.